Yenu wote na mniambie kama nasema ukweli ama sio. Sisi watu wa Singida si tumenyoka kama lu. Ndugu mgombea wetu wa Chama cha Mapinduzi, karibu sana Singida, na tunajua kwamba ulikuwa unaendelea kutekeleza majukumu ya kulitumikia taifa hili pamoja na watu wa Singida. Ratiba ya kampeni ya kazi nzito ambayo umeifanya kwa miaka 9 mfululizo. Kama tunakamilisha ratiba, lakini ni muhimu sana kuonana na watu wa Singida. Ndio maana leo ninaomba watu wa Singida tumuambie mgombea wetu wa urais kwamba sisi watu wa Singida tumenyooka kama lula na vijana tuko tayari kupambana kumtafutia kura mgombea wetu wa urais wa Chama cha Mapinduzi. Uongo kweli? Mheshimiwa Rais, hata mimi nilikuwa upande wa pili, lakini sasa nimenyoosha maelezo kwa sababu niliwahi kusema wakati mwingine najiuliza unapumzika saa ngapi? Unafanya kazi back to back. Mheshimiwa Rais anapambana bila kuchoka kutupigania. Yako mambo mengi ya kuzungumza, lakini nitazungumza machache sana. Ninasema vijana wa Tanzania na wa Singida tumenyosha maelezo kwa sababu Mheshimiwa Rais na mgombea wa Chama cha Mapinduzi, hakuna rais, wamepita wengi, lakini katika kipindi chako wewe umekuwa rais ambaye umeibeba ajenda ya vijana kindakindaki. Ndugu zangu watu wa Singida, sisi vijana wa Singida na vijana wa Tanzania tumekuwa tunahangaika, tunasema tunataka majibu ya shida zetu, lakini katika kipindi cha uongozi wa Dr. Samia tumeweza kupata fedha za mikopo. Sasa hivi Mheshimiwa Rais tumepumzika vijijini, hatuzururi mijini. Hatuendi mijini kutafuta maisha, kwa sababu maisha tunayo Ilongero, maisha tunayo Ikungi, maisha wanayo Kisasida, kila sehemu, kwa sababu umeme upo, mikopo inafika. Vijana hawa Mheshimiwa Rais wamejiajiri katika kipindi chako. Tunakushukuru sana. Na niwaambie nisiwaambie, amesema hivi katika kipindi anachokiomba sasa hivi atashusha shilingi bilioni 200 ili sisi vijana tutembee kifua mbele, kwa sababu rais wetu anabeba ajenda ya vijana kindakindaki. Ndugu zangu wa Singida, hivi tumenyosha maelezo hatujanyosha maelezo? Tumenyosha maelezo hatujanyosha maelezo? Kwenye sekta ya elimu, sisi watu wa Singida tunasomeshewa watoto wetu kutoka awali mpaka kidato cha 6, lakini hatuishii hapo, mpaka mikopo ya vyuo vikuu bado watoto wetu wanasomeshewa. Uongo kweli? Sasa niwaombe kitu kimoja. Sisi tuna jukumu moja, vijana tunasema future bila stress. Mnasema Oktoba tunatiki, si ndio? Future bila stress, tiki ngapi? Tiki 3, ya rais, ya mbunge na ya diwani. Asanteni sana kwa kunisikiliza. Ninaomba tarehe 29 wote tujitokeze kupiga kura za ndio, tupige kura.